Iman, basi leo utapata fursa ya kuweza kufahamu kila ambacho kitajiri katika shughuli hii. Tunasema shughuli wala si mahafali. Hii ni shughuli ya ugawaji wa vyeti. Wengi leo mtaingia katika historia, mmeshapata vyeti vingi sana ambavyo mmepata, lakini vyeti vya leo vina umuhimu sana sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika maeneo yetu haya matulivu kabisa, hali hewa ikiwa ni nzuri kabisa, na mashallah wahitimu umependeza kweli kweli, yani utadhani kwamba leo ni Ijumaa, watu wanaenda kutoa hutuba. Namuona Alhabibi Sheikh Mbwana Masamaka ametulia pale, kheri kweli kweli. Karibuni sana jamani. Lakini vile vile sasa tuanze ratiba yetu. Meza kuu imekamilika na itakuja kutambulishwa hapa rasmi. Na hivi sasa moja kwa moja tuanze shughuli yetu, na tuanze na ufunguzi wa Qur'ani ambapo mhitimu Jabir Yusuf yuko wapi? Sheikh Jabir, mashaallah, nilijua tu hiyo hagali si jambo dogo. Karibu sana katika usomaji wa Qur'ani katika ufunguzi wetu wa shughuli. Karibu sana, njoo hapa bana. Huyu ndio Yusuf Jabiri au Jabir Yusuf. Karibu sana bana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.
Mashallah, Sheikh njoo kidogo bana. Njoo njoo njoo. Ilikuwa ni sura gani hii?
Surat At-Tauba.
Sauti kidogo.
Surat At-Tauba.
Aya
Aya ya 97 102.
mpaka Mashallah, shukran sana. Mtazamaji na msikilizaji na wale ambao wote tumehudhuria hapa, shughuli yetu inaendelea, ugawaji wa vyeti kwa wahitimu ambao wanasoma Mahadi Iman. Hizi ziko nyingi, lakini leo tuko hapa Morogoro, iko maeneo ya Msamvu, baada ya Jabir Yusuf kuweza kutufungulia kufunguzwa Qur'ani. Hivi sasa Ni wakati wa utambulisho. Kutambulishana kunapendeza sana, maana unaweza ukakaa hapa halafu hatujuani, unasema tu yule fulani yule fulani. Tunakuja kukata mzizi wa fitina, tuweze kutambulisha meza kuu, na hii kazi itafanywa na Sheikh Ali Jumanne. Sheikh Ali, karibu sana bana, utufanyia utambulisho tuwafahamu. Namwona mzee Mdula, mashallah, afahamika uzuri bwana. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Tukianza utambulisho, tunaanza na mgeni rasmi ambaye pia ni mwenyekiti wa The Islamic Foundation, Sheikh Arif Mubarak An-Nahdi, na mwenyekiti wa salimie, na pembeni yake ni Sheikh Ibrahim Taha, mkurugenzi mtendaji wa The Islamic Foundation. Sheikh wasalimie. Sheikh Salim kamwambia Sheikh Ibrahim Taha ainuke. Sheikh Salim Mdula yeye ni mlezi wa taasisi toka ilipoasisiwa. Sheikh wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuliani kwa mwenyekiti ni Sheikh Ismaili Rajabu Kundya, yeye ni mudiri wa idara ya da'wa, pia ni mudiru wa Mahadi Al-Imani Al-Islami ya Morogoro.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuna wageni wetu muhimu sana kutoka Tanga, ni wadau katika da'wa na taaluma, yani ni walinganiaji na hususan katika kazi ya ulinganiaji pia ni walimu. Tunaye Sheikh Haruna Rasi Hamisi kutoka Tanga, na huyu ni maarufu sana katika screen ya TV Imani na TV zingine za Kiislamu.
Pia ni nani? Umesikia? Pia ni msimamizi wa dawa mkoa wa Tanga.
Pia ni msimamizi wa dawa mkoa wa Tanga wa The Islamic Foundation. Kadhalika tunaye khiriji wa Aljamia Alqasimia katika, yani kutoka Imarati, lakini ni mwenyeji wa Tanga. Huyu ni Sheikh Salim Mwinyi, yuko kuliani mwa Sheikh Haruna. Sheikh, jitambulishe naye wasalimie. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaye Sheikh Badr, tunaye Sheikh Arafat Badr, yeye ni afisa utumishi katika taasisi ya The Islamic Foundation. Sheikh wasalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kadhalika hivi punde amewasili ndugu yetu Khalid Sas katika walezi na wasimamizi wa madrasa ya Haki Karume. Sheikh Khalid pia ni katika waasisi wa zamani sana, mimi nawafahamu, wa The Islamic Foundation. Nikirudi katika utambulisho wa walimu wa Mahadi al-Iman, tuna Sheikh Ismail Rajab Kundi ambaye ni mudiri alishasimama. Kuna Sheikh Ali Jumanne Saidi ambaye ni mimi hapa. Kuna Sheikh Muhammad Shaban Haji, huyu ni mudiri wa idara ya taaluma katika Mahadi. Yule kule Sheikh, simama ajitambulishe. Sheikh Ismaili Kundi ni khiriji wa Jamiati Ummi al-Qura Maka al-Mukarrama katika kitivo cha lugha, ambaye ni mudiri wa Mahadi al-Iman. Mimi ni khiriji wa Jamia al-Islamia katika kitivo cha sharia. Sheikh Muhammad Haji Ametaharaji katika Jamia Mahmudia Janubi Afrika, Afrika Kusini, ambaye nimetangulia kumtambulisha kuwa ni mudiri wa idara ya taaluma. Tuna Sheikh Bilali Majuva, kwa dharura hajahudhuria, ni khiriji katika Jamia Al-Islamia, pia amesoma Mbale na Malaysia, ni mmoja katika walimu wa mahadi kadhalika. Tuna Sheikh Ibrahim Salim Al-Qamari, yeye ni khiriji wa kulia sharia katika Jamia Al-Islamia.
Lakini pia ndio waasisi wa nani, yani walimu wa mwanzo wa Kilosa, yani walioanzisha Kilosa.
Mwalimu wa mwanzo,
Mudiri wa kwanza Kilosa, mahadi yetu ya Kilosa.
naam, na yeye ndio mudiri wa kwanza wa mahadi Kilosa, ambaye ni moja katika mahadi imani ya Kilosa katika mahadi za The Islamic Foundation.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuna Sheikh Uthman Yusuf Thabit. Sheikh wasalimie. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna Sheikh Hashim George Mkaraboko. Simama Sheikh wasalimie. Tuna Sheikh Qasim Daudi. Kuna Sheikh Abdurrahman Ali Salim, naona hajafika. Kuna Sheikh Jabir Yusuf, huyu ni mwenyekiti, huyu ni ameingia katika safu ya walimu mwaka huu baada ya kuwa amehitimu miezi michache iliyopita kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo ni katika wanafunzi wahitimu na kadhalika ni walimu, tumemuingiza katika listi ya walimu kwa sababu ni katika wanafunzi ambao wamefanya vizuri sana katika masomo. Kwa jumla tuna walimu 11, walimu 6 katika level ya jamia na wengine waliobakia katika level ya thanawi. Kuna Sheikh bin Haji. Sheikh bin Haji ni mmoja katika wasimamizi wa media yetu, na yeye ametakharaji katika Jamia Al-Afriqiya ya Sudani, Jamia Afriqiya Al-Alamia ya Sudani katika kitivo cha sharia. Mmoja katika wasimamizi wa media yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muhifadhi. Ametakharaji hivi karibuni, na kabla ya hapo alikuwa anafanya kazi katika media, amerudi kuja kuongeza nguvu tena. Sheikh Kundia kuna kazi atakuja kuifanya itaongezea katika kuarifisha wanafunzi na marhala ambazo tunazo. Kwa hivyo naomba niishie hapa. Sheikh Kundi akija kutambulisha ataongezea katika kuwatambulisha wanafunzi wetu na marhala ambazo tunazo. Oh, kuna Sheikh Abdurrahman Muhammad. Sheikh, samahani ungepita hivi ili wakuone wanafunzi wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mmoja katika maduadi wa redio na TV na ni katika walimu wa mahadi yetu ya Kilosa na katika maduati wa kongwe katika The Islamic Foundation, na yeye ni naibu mudir katika mahadi ya Kilosa. Yani kwa sasa hivi anakaimu Sheikh Kundia katika nafasi ya mudir na huyu ni naibu wake. Kwa hivyo ndio mtendaji mkuu na muongozi na kiongozi mkuu katika mahadi ya Kilosa kwa sasa hivi. Shukran sana.
Naam, shukran sana Sheikh Ali Jumanne, na natumai tumeweza kupata huo utambulisho. Kuna jambo nataka nieleze kidogo kwa upande wa wanaume, kina baba, utaka kuzungumza na simu, maana sio kila simu lazima mtu asikie. Utaenda katika jengo letu hapo, wala usihangaike kugusa mlango, utafunguka taratibu, alafu utapanda ngazi, utaelekea upande wa kushoto. Na kina mama mtapita hivi juu usipande, utaelekea upande wa kulia, utaenda kuzungumza na simu. Lugha rahisi imeeleweka. Hivi sasa mgeni rasmi, mwenyekiti, tutamtaja Sheikh Juma Amri hapa aje kuzungumza. Lakini leo itakuwa ni tofauti kabisa na mahafala ambazo tumeweza kuzihudhuria, kwa sababu tutakuwa tunakuja Tanzania alafu tunaenda kule Mamlakati Saudia kule. Maana nasaha za leo kuna zile za Kiarabu kitupu, alafu kuna zile nasaha ambazo tunazungumza Kiswahili. Sasa tuanze na Kiarabu. Naona Sheikh Arif wamefurahi hapa. Mambo hapa ndugu yangu Hassan Ninga bado nifuate bana, tuelekezane kidogo. Hivi sasa tumkaribishe Sheikh Juma Amri, ni mhitimu wa thanawi huyu. Akija hapa hatutamruhusu azungumze Kiswahili fi lughati al-arabia kuanzia mwanzo mpaka kaditama. Mashaallah. Kheri kubwa bwana. Naam Sheikh, assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaifa hal?
Hali tayyib.
Ma ismuka?
Ismi Juma Amr Mas'ud.
Karibu fi hadha al-makan. Karibu sheikh wangu bwana.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadun wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathiran wa ba'd. Mil'u as-samawati wa mil'u al-ard wa mil'u ma bainahuma wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana't wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Ayuha an-nas, awalan usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, faqad faza al-muttaqun, wa huwa mawdu'una. Usikum bitaqwa Allahi azza wa jal. Ayuha an-nas, fa inna at-taqwa huwa awwalu ma awsa bihi al-muslimu al-muslima an yahuddahu ala al-akhirah wa an yahdharu fahdharu ma hadharakum Allahu nafsahu wala akthara min dhalika nasihatan wala afdala min dhalika dhikra. Wa inna taqwa Allahi yubayyidu al-wujuha wa yurdi ar-rabba wa yarfa'u ad-darja wa huwa wasiyatu Allahi tabaraka wa ta'ala fil awwalin wal akhirin, kama qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati an-nisa: walillahi ma fi as-samawati wa ma fil ard walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi as-samawati wa ma fil ard wa kana Allahu ghaniyan hamida. Wa yukhbiru as-sahabiyu al-jalil Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الظهر، فلما انصرف أومأ إلينا بيده وقال: إن الله أمرني أن آمركم أن تتقوا الله وتقولوا قولا سديدا. ثم أتى النساء فقال: إن الله أمرني أن آمركن أن تتقين الله وتقولن قولا سديدا. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل. وتقول أمنا عائشة رضي الله عنها قالت: ما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم على المنبر إلا سمعته يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الناس، هكذا كان أسلوب النبي صلى الله عليه وسلم. إذا أراد أن يقوم على المنبر يبدأ بآيات التي تذكر الناس حول التقوى. أيها الناس، وكما جاء في الحديث عن عرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. فقال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. أيها الناس، اتقوا الله كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، فقال: اتقوا الله وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وأدوا زكاة أموالكم وأطيعوا أمراءكم تدخلوا جنة ربكم. أيها الناس، إذا قلنا التقوى ماذا نقصد؟ العلماء يقولون: التقوى أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية باتباع أوامره واجتناب نواهيه. أيها الناس، إنكم لم تخلقوا عبثا ولم تتركوا سدى، وإن لكم معادا يحكم الله بينكم فيه. فخاب وخسر من خرج من رحمة الله التي وسعت كل شيء، وحرم الجنة التي عرضها السماوات والأرض. واعلموا أن الأمان غدا لمن خاف اليوم وباع قليلا بكثير وفائتا بباق. ألا ترون أنكم في أسلاب الهالكين وسيخلفها بعدكم الباقون، وكذلك حتى تردون إلى خير الوارثين. ثم إنكم في كل يوم تشيعون ورائحا إلى الله قد قضى نحبه وبلغ أجله، ثم تغيبونه في صدع من الأرض، ثم تدعونه غير موسد ولا ممهد، قد خلع الأسباب وفارق الأحباب وباشر التراب وواجه الحساب، غنيا عما ترك فقيرا إلى ما قدم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال الشاعر: والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول. أقول قولي هذا وأستغفر الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Anapoa mkono mashallah. So jambo dogo jamani hili. Ya ayuhan nas. Na mimi nataka nitiriki lakini huku kuna jua kali, ngoja nihamie huku. Ninga, je tusaidiane kuhamisha hii hapa bana. Tusaidiane kuhamisha maana hapa kila mtu unakaa kwa raha ambazo unastahili kuzipata. Kwa wale ambao wanasoma Mahadi Imaani kwa naona wanatikisa vichwa hivi. Hawana shaka kabisa. Lakini kwa wale ambao wanasikiliza radio na TV Imaan, kama ni kijana basi njoo katika mahadi zetu ambazo zinamilikiwa na taasisi ya The Islamic Foundation. Hata ndugu yetu ambaye amesoma unaweza ukampita. Ya ayuhannas, katika maneno mengi ambayo nimeyashika mojawapo hilo hapo, siwezi kulisahau. Hivi sasa tunamkaribisha mwitimu mwingine huyu, naye atakuja na kalima fupi walau qalil. Huyu ni mwitimu wa mtawasita, si mwingine Jazair Abed. Karibu bana. Basi watu watasema Limo naye ataanza kumuuliza kama ule mwanzo, wala sihangaiki sana, najua Kiarabu.
Akija tu moja kwa moja. Shekhe, hii lova inaitwaje kwanza? Tuambie. Hii hapa hii. Naam?
Haflu takharruj.
Fi lughati al-arabia inaitwaje?
Haflu takharruj.
Asante. Mahadi Imaani raha sana. Shekundia, nitakutafuta nami nije shekhe wangu. Kweli eh? Aya, karibu sana ndugu yangu.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق طره على الدين كله ولو كره الكافرون، وجعل من بعده علماء عاملين وأئمة مجتهدين وفقهاء للأحكام حافظين ومحدثين للآثار حاملين ودعاة إلى الهدى داعين وعن الباطل منفرين. فهؤلاء جميعا هم حملة هذا الدين ورثة النبيين. يا سيد الرسل تب نفسا بطائفة باعوا أرواحا وأبدانا، قادوا السفينة فما ضلوا ولا وقفوا، وكيف لا وقد اختاروا كربانا، أعطوا ضريبتهم للدين من دمهم، والناس تزعم نصر الدين مجانا. عاشوا على الحب أفواها وأفئدة، باتوا على البؤس والنعماء إخوانا. الله يعرفهم أنصار سنته، والناس تعرفهم للخير أعوانا. أما بعد، أيها الحفل المبارك، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بوصية من الله، ألا وهي تقوى الله سبحانه وتعالى. أحييكم وأحييكم بتحية أهل الجنان، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أما حديثنا اليوم بإذن الله سبحانه وتعالى التي بعنوان ثمرات العلم. أيها الحفل المبارك، كما لا يخفى علينا أن للعلم ثمرات لا نحصيها، أما اليوم سنكتفي بذكر بعض منها. أما الثمرة الأولى أن هذا العلم الشريف يورث خشية الله سبحانه سبحانه، يورث خشية الله سبحانه سبحانه. والخشية كما قال أهل العلم إنه هي الخوف المشوب الممزوج المخلوط بالمحبة والتعظيم، يعني تخاف الله سبحانه سبحانه وتعظمه، تخاف الله سبحانه سبحانه وتحبه، لأنه قد تخاف من غير الله لكن لا تعظمه، وقد تخاف من عدو لكن لا تحبه، لأنه تخاف الأمر ما فيه، لأنك تخاف الأمر ما فيه. والخشية هي أعظم النعات، نعت نعت الله بها الملائكة فقال وقال وهم من خشيته مشفقون. ونعت نعت الله بها الرسل فقال الذين يبلغون رسالات ربهم ويخشونه. ونعت نعت الله بها العلماء فقال جل جلاله إنما يخشى الله من عباده العلماء. أما الثمرات الثانية من ثمرات هذا العلم الشريف أن العلم من ثمرات هذا العلم الشريف التفقه في الدين، والتفقه في الدين هي أعلى وأعظم علامة الخيرية في المرء. قال النبي صلى الله عليه وسلم موضحا: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. فهذا الحديث قال الفقيه البغدادي رحمه الله رحمة واسعة، فكأن النبي صلى الله عليه وسلم شابه في هذا الحديث بقول الله سبحانه وتعالى: من يريد أن يهديه يشرح صدره للإسلام. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة: إذا رأيت الحدث أو الشاب يتتبع حلق العلم ويسلك مسالك العلماء في تحصيل هذا العلم، فاعلم أن الله أراد به خيرا، فاعلم أراد لهذا الشاب خيرا. أما الثمرة الثالث من ثمرات هذا العلم الشريف أنه سبب لرفعة الدرجات. قال الله جل جلاله في محكم تنزيله: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال العلماء مفسرا بهذه الآية، قال العلماء مفسرا بهذه العلماء، قارن الله سبحانه وتعالى الإيمان بالعلم، لأن العلماء هم ورثة الأنبياء، لأن العلماء هم ورثة الأنبياء، والأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، وإنما ورثوا العلم. وهم العلماء هم الواسطة بين الله وبين خلقه في تبليغ رسالته وفي تبليغ شريعته سبحانه وتعالى، وهم أعلى درجات بعد النبيين يوم القيامة. قال الله سبحانه وتعالى: ومن يطع الرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين، وأعظم الصديقون هم العلماء الذين تعلموا هذا العلم وعملوا به، والصالحين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله. إخواني، أيها الحفل المبارك، أي فضل أعظم من هذا؟ هذا هو الفضل الأكبر أو الكبير. أقول: خير الكلام قليل على كثير دليل، والعي معنى قصير يحويه لفظ طويل، وفي الكلام فضول، وفيه قال وقيل. والسلام عليkum ورحمته وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mikono bora maneno yawe machache, lakini akatoa mukaddima moja al-khatwari hapa. Amezungumzia matunda ya elimu kwa wale ambao kidogo wanasikiliza, kwa sisi hapa tunaelewa vizuri. Akazungumzia matunda ya elimu na akasema tunda la kwanza, elimu mfanya mtu awe na hofu. Si ndio hivyo jamani? Sasa unakuwa na elimu afu una hofu, unakuwa kama kunguru tu. Yaani elimu inakufanya unakuwa na hofu. Akachukua maneno ya shekhe mmoja hapa akamtaja, mimi simtaji. Akasema ukimwona kijana anafuata wanachuoni, jua Allah anamtekea kheri. Kwenye wote ambao mnasoma katika Mahadi Imaan na madi zote, Allah anawataka kheri. Semeni amin jamani. Hivi sasa Kiarabu kidogo tuachane nacho jamani. Kidogo afu baadaye tutarudi tena. Hivi sasa anamkaribisha mwalimu wangu huyu. Kumbe anasoma Mahadi Imaan, nilikuwa sifahamu. Atakuja kutupa nasaha fupi, lakini yeye kwa Kiswahili. Si mwingine Dr. Mungo. Karibu bana. Ukifika pale chuo cha SUA, miongoni mwa wahadhiri ni Daktari Mungo. Huyu anatibu wanyama, ng'ombe, bakara kwa Kiswahili. Filun hawatibiwi, tembo hawatibiwi pale, uko mbugani. Lakini vile vile mbwa wanatibiwa pale, mashallah. Dikum jogoo. Arnabu sungura. Naam, karibu bwana.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimepewa dakika 5 kalima, na kalima yangu imegawanyika sehemu mbili. Ya kwanza ni challenge tu kwa watu ambao wanadhani kwamba hawana muda, wako busy sana, hawawezi kusoma dini, hawawezi kujifunza mambo ambayo yanahusiana na dini yao. Tunawaambia haya mambo yanawezekana. Unaweza ukawa busy na bado ukasoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hakuna mbadala wa dini. Dini hakuna mbadala wake, kwa sababu huwezi kufanya ibada zako sawa sawa kama hujasoma. Kwa sababu tunaambiwa ili ibada isihi inahitaji mambo mawili. La kwanza ni ikhlas, la pili ni mutaba. Utaweza vipi kufanya ibada kama alivyofundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kusoma? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Wewe umemuona Mtume, hukumuona, lakini unaweza kusoma.
Hukuweza kusoma basi huwezi kuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili halina mbadala mashekhe, lazima watu wasome ili waijue dini yao. Ni aibu kwa kweli, ni aibu unamkuta mtu ana level ya PhD, profesa, kiongozi mkubwa serikalini, lakini hajahifadhi hadithi hata moja, hata kwa Kiswahili hajahifadhi. Na yuko tayari kufanya ibada, yuko tayari kufanya ibada hivyo hivyo miaka yote. Anaingia msikitini na kutoka, hana muda wa kujifunza. Huu ni msiba. Hii ilikuwa ni nasaha ya kwanza. Nasaha ya pili ni kwa ndugu zangu wanafunzi wenzangu. Wanafunzi wenzangu, hii elimu mashehe zetu wametufundisha kwamba elimu ya namna hii, hii elimu ya dini inaambatana na uchamungu. Ili elimu hii ikae sawa sawa, inakwenda na uchamungu. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Tumefundishwa na mashehe zetu, kwa sababu huwezi ukapata hii elimu sawa sawa kama uko mbali na uchamungu. Mwalimu wangu mmoja, japokuwa mtambulishaji hakumtambulisha, mwalimu wangu mmoja Sheikh Abu Dharr ana maneno yake mazuri sana alitufundisha, ambayo ni maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah. Baada ya kuona hifadhi yake haiko sawa sawa, Imam Shafi'i akaenda kushtakia kwa mwalimu wake, hifadhi yake haikukaa sawa sawa. Anasema Imamu Shafi'i, shakautu ila waqii su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nuru wa nuru llahi la yuhda liasi. Anasema alienda kumshtakia mwalimu wake kwamba hifadhi yake haiko sawa sawa. Mwalimu wake alichomwambia apunguze maasi. Wala Imam Shafi hakuwa na maasi kihivyo, si kwamba alikuwa na maasi, isipokuwa inatakiwa ujumbe ufike kwa watu wengine kama sisi tufanyie kazi. Arshadani ila tarki almaasi wa akhbarani bi anna alilma nuru, na akamuhusia hii elimu tunaisoma jamani, hii ni nuru, wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru inayotoka kwa Allah haiwezi kumuongoza mtu muasi. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu, tushikamane na uchamungu. Elimu tunayoipata hii inaendana na uchamungu, na tunapokuwa tunasoma pia tusione kama tunapoteza muda, kwa sababu hadithi maarufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maarufu zote tunaifahamu, wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahala Allahu tariqan ila hesh ila aljanna. Kwa hiyo ukiwa katika mazingira ya elimu, maana yake upo katika njia ya kwenda peponi. Na shehe wangu Ali Jumanne ana maneno yake mazuri sana hapa. Shehe Ali anasema kwamba muda wote unapokuwa katika elimu, akaunti yako ya mema inasoma. Anasema hakuna muda ambao mtu akaunti yake inasoma sana kama muda ambao yupo katika harakati za kutafuta elimu. Hata kama amepumzika, hata kama ameenda kutafuta chakula, muda wa kuwa yupo katika elimu, yupo katika mazingira ya kutafuta elimu, maana yake muda wote akaunti yake ya mema inasoma, kuanzia anatoka nyumbani mpaka anafika mahadi na kadhalika. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah, tushikamane na elimu. Lakini take home message, ujumbe wa leo, hii elimu tunaisoma hii ni nuru, wa nuru llahi la yuhda liasi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashallah, shukran sana. Ni Daktari Mungu, mashallah. Amezungumza kidogo lakini yenye faida kubwa sana. Maadili tuna bahati mpaka madaktari tena wa mifugo wanasoma. Lakini vile vile sura nyingi anazizoona hapa, wengi ni mahatibu tunakutana nao huko mashallah. Kwa Sheikh Kundi bana, kongole sana ndugu yangu. Hongera sana. Kule Kenya Mombasa tunasema shombeza, tunakushombeza. Hivi sasa baada ya Mungo kuna risala ambayo imeandaliwa na wahitimu kwa ajili ya mgeni rasmi. Ingekuwa ni vizuri pia ule msomaji wa risala akaja hapa naye tukaweza kumsikiliza. Ukitaka kujua Mahadi Imaani unapata elimu bora na sahihi, hata utulivu ni asilimia inapita pita 100, wala hakuna mtu ambaye kaambiwa acha kelele wa nini, wametulia mashallah. Hivi sasa ni risala ya wahitimu, anaitoa kwanza pale meza kuu uweze kuiona, alafu mashallah atakuja kuisoma hapa. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mahadi al-Iman Mahadul Iman Morogoro. Risala ya wanafunzi Mahadul Iman Morogoro kwa mgeni rasmi tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ndugu mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fupi ya wanafunzi wanaosoma katika chuo hiki cha Mahadul Iman Morogoro. Risala hii imegawanyika katika sehemu kuu nne: sehemu A, B, C na D. Sehemu A ni shukrani na pongezi, sehemu B ni maoni na ushauri, sehemu C ni maoni mahsus na sehemu D ni hitimisho. Sehemu A, shukrani na pongezi. Kwanza tunamshukuru Allah kwa kutupa fikra ya kujiunga na chuo hiki ambacho kimekuwa msaada mkubwa kwa wakazi wa manispaa ya Morogoro na maeneo ya jirani katika swala la kujifunza dini ambalo ndiyo msingi mkubwa wa ibada zote. Ndugu mgeni rasmi, kipekee kabisa sisi wanafunzi wa Mahadul Iman tunaishukuru taasisi ya The Islamic Foundation ambayo ndiyo inamiliki chuo hiki. Tunamwomba Allah aihifadhi taasisi yetu na awahifadhi viongozi wa taasisi hii ili iendelee kunufaisha umma. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanafunzi wa Mahadul Iman tunaushukuru uongozi wa chuo chetu chini ya usimamizi wa mudir Sheikh Ismail Kundia, naibu wake Sheikh Ali Jumanne, pamoja na walimu wote ambao kwa juhudi kubwa wanajitoa kuhakikisha wanafunzi tunapata elimu inayostahili na tunapomaliza hapa Mahadul Iman tunatosha kusoma chuo chochote duniani. Walimu hawa wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, kati yetu tupo wanafunzi tunaosoma Jumatatu hadi Alhamisi na wengine Jumamosi na Jumapili. Walimu ni hawa hawa, hawapumziki. Sisi kama wanafunzi tunawaombea kwa Allah azidi kuwahifadhi walimu wetu. Sembe. Maoni na ushauri. Ndugu mgeni rasmi, ili kuboresha chuo chetu kwa siku za usoni, sisi wanafunzi tunashauri yafuatayo. Namba 1, uongozi ufikirie swala la mabweni ili kuwapa fursa wanafunzi wanaotoka nje ya manispaa ya Morogoro kujiunga na chuo hiki. Namba 2, ukarabati ufanyike kwenye baadhi ya madarasa ambayo hayako katika hali nzuri. Namba 3, uongozi ufikirie kuanzisha maktaba ya chuo ili wanafunzi waweze kujisomea na kuongeza maarifa zaidi. Namba 4, uongozi ufikirie namna unavyoweza kushirikiana na watu wengine ili kutoa huduma za chakula, stationari, duka la vitabu na kadhalika hapa hapa chuoni. Namba 5, kwa kuwa chuo chetu kipo kando kando mwa barabara kuu, tunaomba uongozi utusaidie tupate kivuko cha watembea kwa miguu zebra, ili kuepusha usumbufu unaojitokeza wakati wa kuvuka barabara ambao unaweza kusababisha ajali. Sehemu C, maombi mahsus. Ndugu mgeni rasmi, haya ni maombi mahsus kutoka kwa wanafunzi wa Mahadul Iman. Namba 1, kwa kuwa wanafunzi wanaohitimu chuoni hapa wengi tungependa kuendelea na masomo yetu, tunaomba kwa kutumia mwavuli wa taasisi tusaidiwe kupata wafadhili ili tuendelee na masomo kwa ngazi za juu. Namba 2, kwa kuwa elimu hii ya dini haina ajira za moja kwa moja, uongozi ufikirie namna ya kutusaidia tunapohitimu, ikiwa ni pamoja na kuunda vikundi vya miradi midogo midogo ambayo tunaweza kuisimamia. Na kwa wanafunzi wenye fani, uongozi uangalie namna ya kuzitumia fani zao ili kuwasaidia kimaisha. Sehemu D, hitimisho. Mwisho, tunaishukuru tena taasisi ya The Islamic Foundation kwa kutuletea neema hii hapa manispaa ya Morogoro. Sisi wanafunzi wa Mahadul Iman tunawasihi watu waje chuoni hapa ili wapate elimu sahihi inayotolewa na walimu sahihi wenye sifa za kimataifa. Shukrani.
Naam, shukrani sana. Bana, wape mikono afu urudi hapa kidogo rafiki yangu. Sababu nishaye kumuona kwenye shule moja huyu anafundisha, sasa ni mwalimu au nimuona mtu mwingine? Sheikh wangu kwanza kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Ni mwalimu eh?
Naam, ni mwalimu.
Wa shule gani?
Shule ya sekondari Kingorwila.
Shule ya serikali?
Ya, naam, ya serikali.
Shukrani sana. Mwenyekiti huyu ni mwalimu, lakini pia humu kuna wafanyabiashara wako hapa mashallah. Naam. Aha, okay, asante sana. Na walimu la pia kuna mwalimu mkuu wa shule ya Imani. Yuko wapi sheikh wangu? Umeona eh? Utawaleta pia walimu wengine waje wasome hapa mashallah. Asante sana. Na hivi sasa tunaendelea, kila kitu huwa kina historia Na wengi walikuwa wanatamani kuweza kufahamu na kujua walau kidogo Mahadi Imani ilianzishwa lini na mambo kadha kadhaa ambayo yanafanywa. Na hii kazi ni mkaribishe mudiru dawa Sheikh Ismail Rajab Kundia Gogol Bahari. Karibu sana Sheikh Kundia bana.
Maelezo yake ni haya yafuatayo. Kuanzishwa kwa Mahad. Mahadul Imani Morogoro ni moja kati ya vyuo vya dini vilivyo chini ya The Islamic Foundation. Zipo mahadi nyingine Dodoma, Singida, Kilosa, Manyara, na zote hizo ziko chini ya The Islamic Foundation. Mahadi hii ilianzishwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 2018 ikiwa na wanafunzi 87 wanaume na wanawake wenye viwango tofauti vya elimu na walimu walikuwa ni 12. Hii ni kusema kuwa mpaka hivi sasa tumeshamaliza miaka 3 ya masomo. Tunamshukuru Allah kwa kufikia hatua hiyo. Maana yake matunda yote mliyoona haya ni ndani ya miaka 3. Malengo ya kuanzisha chuo hiki. Chuo hiki kilianzishwa kwa malengo yafuatayo. Lengo la kwanza lilikuwa ni kutatua tatizo la kukosekana chuo chenye kiwango cha thanawi katika mkoa wa Morogoro. Jambo hili lilisababisha wale wanaotaka kujiendeleza kwa kiwango hicho waende kwenye mikoa mingine. Tukaona basi ipo haja ya sisi kuweka chuo cha thanawi hapa Morogoro. Lengo la pili lilikuwa ni kuandaa maimamu, walimu wa madrasa na viongozi wa baadaye wa Kiislamu ili kukidhi mahitaji ya jamii inayowazunguka. Nyinyi ni mashahidi kwamba mkiangalia hapa mtaona sura nyingi maimamu, na wengi si maimamu lakini wanasaidia kuongoza misikiti. Lengo la tatu lilikuwa ni kuwapatia vijana wa Kiislamu stadi za kazi ili kuwawezesha kuyamudu maisha huku wakifanya kazi ya dini pasi na kuwa ombaomba kama ambavyo dini inaamrisha. Hili hatujalitimiza bado, kwamba lengo letu pia watu wafundishwe ufundi wa namna mbalimbali mahad, ili watu waweze kufanya dini lakini wakiwa na kazi zinazowasaidia kuendesha maisha yao. Lengo lingine ni kuwapa elimu ya dini inayowajenga kuwa raia wema. Sisi tunaamini kwamba mcha Mungu yote ni raia mwema. Kwa hiyo katika mahadi tunalenga watu wawe wacha Mungu. Katika lengo lingine la kuanzishwa kwa mahadi lilikuwa ni kuwatumia wahitimu wa vyuo mbalimbali vya dini vinavyokubalika ili elimu yao itumike kwa manufaa ya jamii yetu. Kwa kuanzisha mahadi hii tunatumia wako walimu wa MUM, wako maimamu, bali wako walimu wa mashule mengine. Idadi ya wanafunzi. Mahadi kwa sasa ina wanafunzi 145 ambao mgawanyiko wake ni kama ifuatavyo. Wanaosoma siku 4 kwa wiki, yani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Awali ibtidai wako wanaume 6 na wanawake 10. Thani ibtidai wanaume 3, wanawake 12. Thalith ibtidai wanaume 6, wanawake 5. Awali mutawasit wanaume 9, wanawake 8. Thani mutawasit wanaume 9, wanawake 4. Awali thanawi wanaume 18, wanawake 4. Jumla wanaume 51, wanawake 43, jumla 94. Wanaosoma siku 2 tu, Jumamosi na Jumapili. Kwenye programu hii tumelenga watu ambao ni waajiriwa kama mlivyomuona Dr. Mungu hapa. Wako walimu kama Fauzi aliyetoka kusoma risala, wako wanajeshi, wako watu wa kada mbalimbali. Kwenye programu hii wanaosoma awali ibtidai wako wanaume 7, wanawake 6. Thani ibtidai wanaume 5, wanawake 5. Awali mutawasit wanaume 8, wanawake 6.
Thani mutawasit wanaume 12, wanawake wawili. Jumla wanaume 32 na wanawake 19 ambao jumla yao ni 51. Hii inafanya jumla ya wanafunzi wote wa Mahadi kuwa 145. Walimu. Mahadul Iman Morogoro kwa sasa ina jumla ya walimu 10 kama ifuatavyo. Sheikh Ismail Kundia mudir ambaye amesomea lugha, ambaye pia ni mudiri wa dawa. Sheikh Ali Jumanne naibu mudir, amesomea chuo kikuu kitivo cha sheria, ambaye ni rakaba katika TV na Radio Iman. Dr. Bilali Majuva ambaye hajahudhuria hapa na dharura, yeye ni msomi wa sheria chuo kikuu, ambaye ni mhadhiri pia katika chuo kikuu cha Waislamu MUM. Muhammad Haji mwalimu wa taaluma, amesoma chuo kikuu Afrika ya Kusini na amesomea hadithi, ambaye ni mwalimu pia katika Madrasatul Haqi iliyopo kwenye msikiti wa Karume. Sheikh Ibrahim Salim, yeye ni mwalimu mwenye masters huyu, amesomea sheria na sasa ni mwalimu katika Mahadul Imani Morogoro. Tunaye Abdurrahman Salim Thanawi, ni imamu katika msikiti wa Mzumbe. Hashim George ni mwalimu mwenye kiwango cha thanawi ambaye pia ni mwalimu katika Madrasatul Haqi. Tunaye Sheikh Athman Yusuf Thabit, yeye ni mwalimu kiwango cha thanawi ambaye pia ni mwalimu wa Madrasatul Haqi. Tunaye Abu Dhari Said, huyu hakutambulishwa pale mwanzo, alisahaulika nao. Huyu amemaliza thanawi na kwa sasa anasoma chuo kikuu cha Madina kitivo cha sheria. Malengo ya baadaye. Lengo letu la kwanza ni kutenganisha kila jinsia iwe na chuo chake, hivyo kuwa na vyuo viwili, chuo cha wanawake na chuo cha wanaume, kila kimoja kikiwa na viwango vitatu vya elimu: ibtidaia, mutawasita na thanawi. Lengo letu lingine ni kutoa elimu ya ufundi kama ushonaji na ufundi mwingine wowote. Mafanikio. Baadhi ya mafanikio ni haya. Moja, kupatikana mahali pa kujiendeleza kwa wale waliokuwa wakipata elimu ya dini katika mfumo usiokuwa rasmi. Wengi katika wanafunzi walikuwa wakisoma kwenye halaka za misikitini, lakini sasa hivi wanaweza kusema mimi niko kiwango cha thanawi au niko kiwango cha mutawasitu. Katika mafanikio yetu ni kwamba tunawaendeleza kielimu walimu wa dini, maimamu wa misikiti mbalimbali na walinganiaji ili kupata uwezo mzuri zaidi wa kufikisha dini kwa walengwa. Nyinyi ni mashahidi, mbele yenu wapo watu hao. Tatu, katika mafanikio, kupatikana mahali pa kujiendeleza kwa waajiriwa na wanafunzi ambao fursa yao ni Jumamosi na Jumapili tu. Hawa pia tunao wengi hapa kama mlivyoshuhudia. Wasoma risala hawa wote hawa wanasoma Jumamosi na Jumapili. Nne, kupatikana kituo ambacho kinatoa elimu kuanzia ibtidai mpaka thanawi kwa jinsia mbili hapa Morogoro, kilicho chini ya taasisi yetu ya The Islamic Foundation. Kwa hiyo tunasema kwamba katika mji tumeweka athari na nyinyi ni mashahidi. Changamoto na maombi yetu. Changamoto ya kwanza ni kwamba baadhi ya majengo ya chuo hayana hali nzuri kama ilivyoelezwa kwenye risala ya wanafunzi. Tunahitaji maboresho katika majengo yetu. Mbili, tunaomba kupatiwa mwalimu mmoja au wawili wa kiwango cha chuo kikuu. Tatu, katika changamoto zetu, kukosa jengo la kuweza kulala wanafunzi kutoka sehemu za mbali ambao wamekuwa wakihitaji kusoma hapa. Tunapata simu nyingi kutoka mikoa mbalimbali, lakini tunawajibu kwamba hapo hatujafikia, lakini inshallah Allah akitujalia tutaweza kuweka mahali pa kulala wanafunzi. Mwisho, tunatoa shukrani zetu kwa uongozi wa taasisi ya The Islamic Foundation kwa kuunga mkono juhudi hii ya kidawa ambayo imeanza kuleta athari mkoa wetu wa Morogoro.
Wabillahi tawfiq. Imeandaliwa na Ismail Rajabu Kundia, mkuu wa chuo. Naomba kuwasilisha.
Mashallah, taarifa nzuri kweli kweli hiyo anaikabidhi. Taarifa ya Mahadi ikabidhiwa pale, akimpa mkono mkurugenzi na mwenyekiti anampa neno kidogo. Ehe. Haya, wale wote ambao mmefika hivi sasa tunawakaribisha sana sana katika shughuli hii ya ugawaji wa vyeti kwa wahitimu wa ngazi ya thanawi na mtawasita. Lakini wakati tunazungumza kuna wageni watatu ambao wamefika, labda tu niwataje kwa haraka upesi na wanyoshe mkono. Namuona ndugu yangu Fuadi ambaye ni gavana wa shule ambazo zinamilikiwa na taasisi. Wa alaikum salam. Lakini pia amefika hapa katibu wa BAKWATA wilaya Sheikh Pondo. Sheikh Pondo, wasalimie bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Pondo, una furaha kweli kweli rafiki yangu. Karibu sana bwana. Asante sana. Lakini vile vile tunaye Sheikh Ramadhani Rashidi, yeye ni Sheikh BAKWATA wilaya. Karibu bwana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Karibuni sana sana. Haya, hivi sasa ni wakati wa kumkaribisha wala watoe kalma chache, na pia atamkaribisha mgeni rasmi. Huyu si mwingine ambaye atakuja kuzungumza walau kwa uchache, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya The Islamic Foundation Sheikh Ibrahim Twaha. Naam, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutuwezesha kufika sehemu hii na mpaka dakika hii na mazuri yote ambayo tumeyaona wakati tukiendelea na juu ya kuangalia maendeleo ya shule zetu. Nachukua fursa hii kubwa sana kuwakaribisha meza kuu wote juu ya hafla hii namna inavyoendelea, na wale mliochelewa mmekosa pia uhondo, lakini mtaufuatilizia katika vyombo vyetu vya habari, TV Imaan na Radio Imaan na gazeti Imaan na mitandao ya kijamii mbalimbali. Mtaona juu ya nini faida ya kuwa na hizi mahad. Kwa hiyo nakukaribisheni wote kwa ujumla. Pia natoa shukrani zote kwa wale ambao mmehudhuria kwenye sehemu hii tukufu adhim, mkiwemo wanafunzi wote wa Mahadi Al-Iman. Kiukweli matunda tuliyaona hapa, maanake ilikuwa mnagaiwa vyeti, lakini kuna matunda mengi tumeyaona, ni matunda ambayo ya faraja mno mno, faraja ambayo inarudi pia kwa uongozi wa taasisi ya The Islamic Foundation ambayo inaongozwa na mwenyekiti Arif Mbarak Nahdi. Kiukweli hii hafla anahudhuria mwenyekiti hafla nyingi za kwetu kiwemo Kilosa, lakini hafla ya mahadi hii sikujua, pengine kwa upya wa mahadi matunda yamepatikana kwa muda mfupi, lakini upya wa mahadi sikufahamu, aling'ang'aniza sana mwenyekiti kwamba lazima awepo, kiasi ambacho hafla zote inakuwa ana uwezo wa kuwakilisha pale ambapo imetokea dharura ya msingi. Lakini subhanallah, dharura ilipatikana kwa ajili ya shughuli za kitaasisi. Alienda nchini katika falme za Kiarabu, Dubai au ile Imarat, pamoja na kwamba kazi ambazo sisi tumemwambia akazifanye kule kama taasisi hazijaisha, lakini akang'aniza lazima awepo hapa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Mnaweza kuwa mashahidi wanafunzi ambao mliambiwa mara ilikuwa tarehe ngapi, mara ikaahirishwa hivi, mara ikawa hivi. Hii yote ni kutokana na kwamba alikuwa ana hamu sana awepo yeye mwenyewe. Na mimi nasema hamu yake ni mahala pake, kwa sababu zipo changamoto ambazo mmezitaja, lakini si hivyo, yeye ana haki zaidi kuwepo hapa asikilize viongozi wa dini ambao ni wa mustakbal wa baadaye, mnasema nini na mnahitaji nini. Akiwa kama kiongozi mkubwa wa juu, bila shaka lazima awepo, lakini yupo leo tu, kesho tena inabidi arudi. Ina maana ni kazi ambayo haijaisha, ambayo sisi tumemwagiza aipeleke huko akaifanye, na yote kwa ajili ya manufaa ya taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo muhimu sana. Lakini ujumbe wangu, subhanallah, mimi nikitazama hali ya leo jinsi ilivyo, naamini wazi wazi Allah ndio mwenye nguvu. Mambo katika taasisi yalianza utazani hayawezi kuwa, lakini sasa yamekuwa utazani tumepanga, lakini mpangaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini nasema mambo haya? 1998 Islamic Foundation kabla haijawa na media, haijawa na TV, haijawa na gazeti na vitu vingine, hamu yake, yani ile matamanio yake makubwa ni kuhakikisha kuufikisha Uislamu uzuri katika taifa la Tanzania, pasi na machafuko, pasi na mambo mengine ambayo hayafai, lakini hamu kubwa ni kuwatengeneza Waislamu wawe wa kisasa zaidi, wafikishe kiasi ambacho Uislamu ukubalike kwa maneno mazuri kama Mtume Muhammad alivyojitahidi na kuhakikisha akapata watu wengi kutokana na maneno mazuri, na Allah akamwambia innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe ni mwenye tabia njema. Na yasema maneno haya kwa sababu chanzo cha Islamic Foundation ni mambo ya kijamii, lakini hamu yake ni dini. Sheikh Ali Jumanne anafahamu dini ilianzia pale msikiti wa Msamvu, kwa maana chuo kama utani tu msikitini tu. Lakini si hivyo, mimi nafika mwaka 2003 katika taasisi ya The Islamic Foundation, neno kuu la chairman, mwenyekiti wa taasisi Arif Mbarak Nahdi salamahullah, neno kuu kwamba idara ya dawa inaweza ikaingia popote pale katika idara za taasisi ya The Islamic Foundation. Na ndio maana wengi sana wanakuwa wanajiuliza, vipi hawa watu wa dini wanaingia kitengo chochote kile cha idara za taasisi, alafu na kusema na kuwa na kauli? Kwa nini? Hii ndio slogan kuu ya taasisi ya The Islamic Foundation, kwamba idara ya dawa, watu wa dini ambao wamepewa dhamana kwenye taasisi ya The Islamic Foundation wanaingia sehemu yeyote ile kutatua jambo lolote lile ambalo wana uwezo nalo au kushauri, na wanao uwezo wa kusema hapa simamisheni na hapa endeleeni. Ibakie pengine uoga wa idara ya dawa kuogopa kuvamia vitengo hivi, lakini ndio haswa Islamic Foundation namna tulivyoweka juu ya idara ya dawa. Lakini alhamdulillah, Islamic Foundation pamoja na haya yote mnayoona, kama vile taasisi inaweza isijulikane kuliko TV Imaan au Radio Imaan. Islamic Foundation tuna vyuo vingi sana, tena sio kwamba vya kuanza hivi karibuni, ni vya miaka, ni vya miaka. Lakini Islamic Foundation imekuwa ni mstari wa mbele kujali sana vyuo vingine, kuvishauri, kuvitafutia msaada, kutatua vipi time nyingine kuliko hata vile vyuo vyetu. Na ndio maana mtu mwingine anaweza akaja, huwa wanakuja watu ambao tunawasupport kwenye vyuo, wanaojiuliza kwamba vipi vyuo vyao wenyewe wamekosa hicho kitu, wametunulia hizi, wamekosa. Almuhimu, hii ni katika hali ambayo sisi tunaona kwamba tuna uwezo wa kutatua baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa ni karibu yetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndio Islamic Foundation na huu ndio utaratibu wetu. Kwa wale wote ambao mnatazama hapa, Hizi ni katika maahid, baadhi ya mahadi za Islamic Foundation ambayo imefunguliwa sio muda mrefu, lakini ina chachu kubwa. Tuna mahadi Kilosa, alhamdulillah. Tuna mahadi Kilosa ya wanaume ambao wao wapo kivyao na chuo chao, na tuna mahadi ya wanawake wao wako kivyao na chuo chao. Na alhamdulillah, nafikiri mudiri wa dawa amesahau kweli, lengo letu kuhakikisha tunawafundisha dawa na kuwapa vitege uchumi wajiendeleze. Mahadi ya Kilosa ya wanawake umesahau, tayari zoezi hilo tunalifanya kwa kuwapa verehani na nini na wakaweza kujiendesha. Na insha Allah tutakuja kutafuta wapishi wa kuwafundisha kupika ili wakienda kwa ume zao wapikie vizuri. Tutafundisha vitu vingi tu insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi nataka niseme kitu kimoja na cha kumalizia ili nimkaribishe mwenyewe mwenye kizimba hichi, kwa sababu anapokuwepo chairman sisi wengine tunatakiwa tusiongee mengi. Hapa ndipo ambapo mfahamu wa Tanzania wa jumla na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa, angalia leo watu wamekuja kusoma na taarifa iliyopo kwenye chuo chetu sio madaktari tu. Angalia hawa madaktari huko wana shughuli zao kibao, lakini tuna viongozi wa usalama wa nchi hii wanakuja kusoma pale. Na sisi kwa nini tumeamua hivi ambavyo ni vigumu wengine kufanya? Wengine wanafanya kwamba ukija hapo wewe uje asubuhi, fuata masheria zetu. Sisi tumeamua kujikalifisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haba haba, punje hizo zote tulizokuwa nazo tuzigawe na kwa watu wengine, kwamba tumejitahidi, ukiachana na kwamba lazima uje asubuhi, yule ambaye ana kazi tutampataje? Kiongozi wa serikali tunataka tumsinge, tumtengeneze, ataongozaje vizuri taifa la Tanzania? Wewe umemkosa asubuhi, utafanyaje? Ndipo hapo tumeweka utaratibu kuhakikisha ya kuwa waje kwa muda ambao wao wataupata. Kazi sana hii, na hii tunakupenda pongezi sana walimu, waje katika muda ambao wao wataupata. Kwa serikali faida hii ni kubwa sana. Tutampata kiongozi ambaye atakuwa sio dhalim, atakuwa sio dhalimu. Tutampata kiongozi ambaye atakuwa anafanya uadilifu. Tutampata kiongozi hata kama ana mabaya yake, lakini atakuwa ana uoga wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taifa haliwezi kuongozwa endapo hakuna wale ambao wenye kuhubiri maneno ya kiroho. Hawa watu wana wafuasi wengi. Hawa watu wanakutana na changamoto mbalimbali ambazo pengine mtu kwenda kumwendea waziri, kumwendea rais ni kazi, lakini kiongozi wa dini anakumbana naye na anamfahamisha nini amani ya sawa, nini haki ya sawa. Kwa hiyo kitendo hichi ni kitendo cha msingi sana. Lakini faida nyingine, kuliko umwite mwalimu wa madrasa aje kufundisha vipindi vya dini shuleni, mfano kwa walimu wa shule, kumleta mwalimu wa dini mfano ya imani ya dini ya Kiislamu akaja kusoma Uislamu vizuri, huyu ni mdau wa serikali tabaan, atafundisha kizuri ambacho hata taratibu na kanuni za Tanzania zinasemaje, atajitahidi kuheshimu na kuhakikisha watoto wanafundisha katika mazingira mazuri, kuliko kumleta mtu humjui, shekhe humjui, unaweza kaja kufundisha vitu ambavyo vya kumtukana Abubakar ibn Siddiq, vya kumtukana Umar, vya kutukana hivi, au akafundisha vitu ambavyo havijawa na sheria katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hiyo wafanyakazi wa serikali, mawaziri, wabunge, madiwani, viongozi mbalimbali, njoni msome imani ya dini zenu, imani ya dini yenu ya Kiislamu, njoni msome ili mfahamu mambo ya kiroho na ili muwe na huruma zaidi. Wallahi, kwa chuo chetu tunashukuru sana, na ndio maana tunatoa nasaha sana hata kwa wale wanaokuja kusoma wawe ni mifano mizuri ya kuhudumia taifa hili la Tanzania. Kwa ajili hii, kwa heshima na taadhima, namkaribisha mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation. Ana vyeo vingi, lakini hapa sisi tunataja cha kwetu. Mwenyekiti wa taasisi ya The Islamic Foundation Al-Akhi Al-Fadil Arif Mbarak An-Nahdi hafidhahullah. Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Tamkaribisha Sheikh Saleh kidogo ongea, atoe historia ya msikiti ule wa Msamba alivyokuwa na khili wa kujenga.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli leo ni siku ambayo muhimu sana kwangu mimi na nimefarijika sana kwa sababu Morogoro tulikuwa hatuna mahadi kama hizi. Tulikuwa tunazo sehemu zingine na tunapeleka vijana wetu kusoma sehemu zingine. Lakini sasa hivi alhamdulillah tuna mahadi ambayo pamoja kwamba majengo yake mabovu, lakini inatoa marajal. Muhimu kitu gani kinatoka pale, hicho ndo muhimu kwetu. Najua mimi watu watazama sasa, si tuna shida, bati zetu zinapigiwa mvua. Huyu jamaa vipi huyu anajenga hospitali sasa hivi? Mara ngapi bwana? Hata ofisini wananisema, mimi najua kama wananisema. Mwenyekiti tumemwambia mahadi pale anataka renovation. Tena Sheikh Ali siku hizi hata salamu kapunguza kwangu. Sasa mwenyekiti, mimi mwaka wa pili namuomba bati, badala kunisaidia eti anabomoa hospitali anaanza kujenga hospitali. Hii ni sawa sawa nilipoamua kujenga msikiti pale miaka ya 2000 nadhani au 99. Kuna mtu mmoja alipinga sana mimi kujenga msikiti pale. Na ndamuomba inshallah aje hapa azungumze kidogo, Sheikh Salim. Yaani wewe unapeka msikiti porini, utakuja kumjibu nini Mungu? Huyu mzee huyu alikuwa ananiona mimi kidogo na waka. Mimi nikamwambia hapa ndio patakuwa kitovu cha Waislamu, hapa porini hapa. Mimi katika maisha yangu kuna mambo ambayo niliyatamani na Allah Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Na napenda kurudia hii kwa sababu sitaki Waislamu mkate tamaa. Walipokuwa wanajenga chuo kikuu cha TANESCO wakati huo, familia yetu ilikuwa inafanya biashara ya simenti. Yule ambaye alikuwa injinia mkuu wa pale alikuwa ni Muislamu. Ukipeleka simenti inabidi ukachukue vocha, yani ya malipo yako kule juu. Alikuwa kaweka container, lile eneo lote alikuwa analiangalia analiona hivi. Akaniambia, Arif, wewe kila siku unakuja hapa, lakini unajua kitu gani kinakuja kuteremka hapa? Naambia bwana sijui. Akasema njoo. Akaniingiza ofisini kwake, akatoa ramani kile chuo kile kinajengwa. Ambia Arif, ile simenti tunanunua kwenu, hiki ndio chuo ambacho kinajengwa, huu ni msaada kutoka World Bank. Wallahi neno moja tu nilimwambia mimi kwamba subhanallah, lini Mwenyezi Mungu atatujalia sisi kuwa na kitu kama hichi? Leo cha kwetu sio cha kwetu. Nia ikiwepo na Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha. Kila tukaenda kuzika pale tunaona makanisa tunasema, ah, hiki kiwanja kiko tupu, lini Mungu atatupatia kiwanja kama hiki? Ile pale Hilux imeteremka imekuwa Waislamu. Nyie simameni hapa, nyie simameni. Mnaona nini nyuma kule kwa kina mama? Picha gani iko kule? Msikiti eh? Haya, kaeni. Kina mama angalieni nyuma pale picha, mnaiona hiyo? Huu msikiti ndio unaanza kujengwa Hilux. Tena wakina mama wametupiga bao.